Hi guys, karibuni tena kwenye video zetu. Video yetu ya leo inaenda kuonyesha jinsi ya kuchora wanja wa lulu kwa kutumia wanja wa penseli. Nitatumia vifaa ninavyoonyesha hapo juu, kuna concealer, wanja na brush ndogo na pia na hayo mafuta ya Ecogel. So nitaanza kwanza kwa kuapply Ecogel kwenye nyusi zake kama hivyo, nachana kwa kuelekea juu ili hii inasaidia kwamba utakapoanza kupaka wanja nyusi zisiwe zimesimama simama, ziwe zimelala vizuri. So zichane vizuri kama hivyo, ziwe kama dakika mbili moja kukauka, then chukua wanja. Kisha hakikisha wanja wako umechongeka vizuri kabisa, itakupa urahisi wa kuweka strokes kwenye nyusi. So cha kwanza nitachora mstari wa chini. Chora mstari wako wa chini vizuri kabisa kuendana na nyusi ziwe za kwako au za mtu unaye mpaka wanja. Baada ya kumaliza mstari wa chini, utachora mstari wa juu vizuri kabisa, na yenyewe mstari wa juu utafuatana na jinsi ambavyo nyusi zenyewe zipo. So baada ya hapo nitaanza kujaza. Nitachora strokes ndogo ndogo kwenye nyusi kama hivyo. Sihitaji uwanja wetu wa leo uwe mweusi sana, so light kama hivyo. Baada ya hapo nitajaza pia na mbele. Nikimaliza nitachukua brush nilionyesha kwa mara ya kwanza. Nitachukua ile brush then nitabrush nyusi zangu vizuri. Nitachukua brush, nitakuwa kama naondoa ule ukali wa wanja wa kutumia brush. Nitazichana tena. Kwa hivyo wakati unachana ule wanja ambao unakuwa kama ni extra hivi umeng'aa sana, utaondolewa na nini? Na brush, na pia nyusi zako zitakaa vizuri. Kwa kama hivyo mnavyoona, na hapo mbele unapotumia brush kusawazisha inaondoa kile kama kibox hivi kwa mbele. So zichane nyusi zako vizuri kabisa. Ukimaliza, kama mimi hapo nitachukua concealer na brush ambayo ni flat brush bapa kabisa, ndio nitakayotumia kufanya nini? Kurekebisha wanja wangu. Sikumbuki brand ya hiyo concealer, lakini concealer ni liquid concealer ndio nitakayotumia katika kusafisha wanja, kuchora vizuri uwe kwenye defined shape. Nitaanza mwishoni kabisa mwa wanja wangu, then ndo nitasogea kwa mbele. Hakikisha mstari wako wa chini umenyooka vizuri kama mnavyoona hivyo. Wanja unapendeza ukiwa kwenye defined shape. So nitamalizia na mbele hivyo. Hakikisha utumii concealer nyingi sana kwa sababu itakusumbua kwenye kublend. So concealer iliyobaki nitafanya hivyo kusambaza kwenye jicho. Huku nitachukua pia kisponji au kama una tissue, kitu chochote kile, una zile wipes za makeup au hata wipes za kawaida, tumia kusafishia brush yako ili unapozidi kuondoa concealer, unapokuwa una blend, inakusaidia kwamba kunakuwa na wepesi katika kublend. Then naingia kwenye eyeshadow, nitatumia hiyo ya njano, nitatumia orange, nitatumia na hiyo pink iliyokoza. Nitaanza na pink kwanza kuapply mwishoni mwa jicho kwenye kona kabisa. Nita apply pink mpaka pale nitakapoona mwenyewe kama imeshakaa vizuri.
Ni kwamba muonekano wake imekoza vile ambavyo nitakuwa nataka iwe. So weka vizuri kabisa pinki yako mwishoni huku mwa jicho, huku unakuwa unaiblend kuisogeza mbele kwenye jicho. Narudia tena, nina blend hii pinki kuanzia mwishoni mwa jicho kusogeza mbele, yaani kama zile extra product za hii eyeshadow ya pinki ndio hizo ninazokuwa nazisogeza kwa mbele. Kwa baada ya kuweka kwanza huku kwenye mwisho wa jicho ndio ninazisogeza wapi? Kwa mbele. Baada ya hapo nitachukua ni brown ku blend kwenye hii hapa pink. Natumia brush nyingine. So nachukua hii hapo brown na blend huku juu kabisa kusawazisha hii hapa pink. Itabidi ublendi vizuri kabisa, rangi ziingiliane vizuri kama mnavyoona hivyo kwenye video. So baada ya kumaliza ku blend rangi zangu hizo vizuri, nitafanya cut crease, nimefanya off camera. Baada ya hapo nitachukua rangi mbili zilizobaki ambayo ni orange na njano. Nitaanza kwanza na njano mwanzoni huku kwa jicho, then nitamalizia na orange. So hivyo unavyoona hapo, naweka hii hapo njano, unakuwa kama una tap hivi, usi nini, sijui niseme usifanyeje, ila usiburuze brush, tap tap tap, ndo eyeshadow yako itakaa vizuri. Utaweka eyeshadow yako mpaka pale utakapoona wewe kama rangi inaonekana vizuri. So baada ya kumaliza kuweka eyeshadow ya njano, nitafuata ya orange afu nitaziblend kwa pamoja vizuri. Jicho letu itaonekana kama hivyo, lina njano, orange na hiyo pinki. Baada ya hapo nitamalizia kupaka eyeliner. Sitochora winged eyeliner kwa sababu rangi zenyewe zimejitosheleza, kwa haina haja ya kuwa extra zaidi. Basi wanja wetu ndo kama huo mnaouona, rangi zetu ndo kama hivyo mnavyoziona zimependeza. Baada ya hapo atavaa kope na nitaanza maandalizi mengine ya kutengeneza uso. Video yetu ya leo iko inahusu tu jinsi ya kuchora wanja na jinsi ya kuapply eyeshadow ambazo ni zaidi ya mbili kama tulivyozoea. Baada hapo nitaondoa hizi gundi nilizoweka, hakikisha unaiondoa kwa utaratibu kabisa ili asiumie. Basi guys, muonekano wetu ndo huo. Mwishoni mtaona the final results baada ya kumpaka foundation na vitu vingine.
Asante sana kwa kutumia muda wako kuangalia video hii. Till next time guys, nawapenda sana na thanks for your support.